Na wafanyakazi kutoka sehemu mbalimbali nchini China wameanza kurejelea shughuli zao baada ya kumalizika kwa likizo ya sikukuu ya Spring. Na ili kuhakikisha mchakato huo unaendelea vyema, mamlaka katika mikoa mbalimbali zimeanzisha hatua madhubuti zinazolenga kufaidi kampuni na wafanyakazi. Maelezo zaidi ni katika makala yetu kuhusu Ifahamu China.
Mkoa wa Guangdong ulioko kusini mwa China umeandaa treni za bure ili kurahisisha safari za wafanyakazi kurejea kazini. Zaidi ya watu 1700 walitumia treni maalum kuelekea Guangzhou. Mkoa jirani wa Guangxi Zhuang pia umeanzisha huduma zinazofanana kwa wafanyakazi wahamiaji, ambapo zaidi ya abiria 600 kutoka jiji la Laibin walitumia treni maalum ya kurejea kazini. Katika miaka ya hivi karibuni, idara ya rasilimali watu na usalama wa kijamii za Guangdong na Guangxi zimekuwa zikifanya maonyesho ya ajira maalum na kutekeleza mipango mbalimbali ya ajira. Katika robo ya kwanza ya mwaka huu, idara ya rasilimali watu na usalama wa kijamii ya Guangxi inapanga kutoa nafasi za kazi zaidi ya milioni 2, kuendesha zaidi ya treni 1,000 maalum na kutoa huduma kwa zaidi ya watu milioni 1. Jiji la Bazhong katika mkoa wa Sichuan kusini magharibi mwa China ni jiji kuu linalosafirisha wafanyakazi nje ya jiji, ambapo takriban watu milioni 1 hufanya kazi nje kila mwaka. Zaidi ya watu 440,000 walirudi Bazhong kwa likizo ya sikukuu ya Spring. Sasa jiji limeandaa huduma za usafiri za moja kwa moja kama vile mabasi na ndege za kukodisha kusaidia wafanyakazi kurudi kazini kwa njia salama na rahisi. Idara ya reli pia inaendelea kutoa huduma bora na msaada kwa wafanyakazi wahamiaji. Katika maonyesho ya ajira yaliyofanyika katika uwanja wa ndege wa Zhangzhou katikati mwa China, makampuni karibu 100 yalishiriki na kutoa nafasi zaidi ya 20,000 za ajira.
Kwa sababu tutakuwa na uwezo mkubwa wa uzalishaji pamoja na shughuli za uzalishaji inayotarajiwa kuanza kazi mwaka wa 2025, mahitaji ya wafanyakazi wenye ujuzi wa hali ya juu yatakuwa makubwa sana.